Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, tunayobudi kumshukuru sana kwa kila siku Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na utukufu wote na rehema zote zimwendee nabii wa ulimwengu, mtume wa ulimwengu, na si mwingine ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume aliyeleta ustaarabu, mtume aliyeleta utu na ungwana duniani, mtume aliyetoa maelekezo ya kweli na ya haki yatakayosalia mpaka siku ya Kiyama. Ninaendelea kutoa maelekezo na maelezo ya tiba kama kawaida yetu, na kiongozi wetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa jina naitwa Sheikh Mwaipopo au Mhubiri Mwaipopo, penda kuniita hivyo. Leo tutazungumzia maradhi aina 10. Lakini kabla sijaenda huko, tunamwangalia kiongozi wa umma, nabii wetu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na umauti. Mtume amesema kweli kabisa kabisa, kila ugonjwa una dawa. Lakini hizo dawa anazosema Mtume kila ugonjwa una dawa, wewe unazijua? Hapa ndo tusimamie. Anaweza kuwa Mtume, na ni kweli Mtume amesema kweli, Mtume wa Mungu hawezi kusema uongo, lakini hoja kubwa inakuja kwetu, wewe umepractice katika hizo dawa. Ndugu zanguni Waislamu, dunia tulionao ni dunia pana sana, inahitaji umakini. Ni dunia ambayo inataka uelewa sana. Swala la tiba ni swala mtambuka. Ukiona madaktari wote duniani, wawe Waingereza, wawe wa Marekani, wawe wa Faransa, wawe wa Spain, wawe wa Jerumani, wawe wa Afrika, madaktari wote basi kiongozi wao ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Awe anajua Qur'ani, awe haijui Qur'ani. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanafikiri kama mtu hajui Qur'ani atakuwa huyu mtu ni mjinga kwenye tiba. Hapana. Kuna mtu anajua Qur'ani kuisoma kama maneno ya Mungu kwa msaada wa kiroho tu, na kuna mtu anajua kuisoma Qur'ani kwa msaada wa kiroho na kimwili katika maradhi haya ya kibinadamu yanayowavagaa watu miilini. Sasa kumekuwa na maradhi mengi ya kishetani na ya kijini. Nitaanza kuligusa hilo alafu twende awamu ya pili. Maradhi haya ni maradhi mabaya sana. Kwa mtu asiyejua, lazima kila ugonjwa unakuwa na dalili. Dalili za ugonjwa huu wa kishetani au jini, na nataka watu kwanza wajue, ndugu zangu, uchawi uko na wachawi wako na wanaloga usiku kucha, ila kama hujakudhuru uchawi huo useme tu alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na unaweza ukakudhuru uchawi ukapoteza mwelekeo, na hata mtume wa Mungu uchawi ulimdhuru. Na yule wanaviona wanatuambia aliyekwenda kufanya ushirikina wote kwa mtume ni Myahudi aliyekuwa mfanyakazi wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye alipewa rushwa ili aje achukue baadhi ya vifaa vya maungoni kwa bwana mtume. Alipata bahati, alichukua kucha. Wengine wanasema alichukua nywele za mtume. Wakati anachana kwenye kile kitana huwa kuna mabaki ya nywele yanabaki, yule bwana alizichukua. Na ndio maana watu wanasema mchawi wa mtu wa karibu katika kukuumiza ni mtu wako wa karibu. Yaani mtu anaweza kukuumiza wewe ni mtu wa karibu. Mchawi hatoki mbali, hata siku moja hatoki mbali na wewe. Mchawi ni mtu anayekujua, jamaa yako, rafiki yako, ndugu yako. Na katika vitu vibaya ni uchawi, ambavyo mwanadamu akishiriki, kwa sababu uchawi ni kazi ya shetani. Sasa dalili ya kwanza ya mtu aliyeathiriwa na shetani au uchawi, Mtume tumesema kwamba alilogwa, na aliyemloga mtume alikuwa ni Yahudi, na mtume kilichomsaidia ni zile muadhateni, qul hu Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq. Hizi ndio aya alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muadhateni, uchawi ukafeli, fundo moja hadi lingine. Sasa utajijuaje wewe kama umeathirika na uchawi na mashetani? Dalili ya kwanza ni mtu kuwa kila anachofanya akiendi, akipata pesa haikai, anakuwa na hasira sana, mgogoro na vita na mazozano baina yeye na mke wake, anakuwa analala usiku anaota ndoto za tendo la ndoa, kama anaingilia mwanamke au kama anaingiliwa, na wakati mwingine kukosa kabisa hamu na hisia ya tendo la ndoa na kulichukia. Na ukilazimisha sana, mtoto wa kike anasikia maumivu makali sehemu za siri. Na wewe ambaye umelogwa uchawi huu au kuwa na jini huyu wa kichawi ambaye ni jini mahaba au umu subian au majini wengine wadogo wadogo, Hizi dalili lazima tukuwa nazo. Kuota kama vile unapaa au kupata ndoto ya kutisha sana, ndoto ya kutisha sana. Wakati mwingine kuota uko kwenye wanyama wakali, wakati mwingine unaota unakula chakula, wakati mwingine umesoma kabisa kila kutafuta kazi upati, wakati mwingine migogoro ya familia, watoto kwa watoto, baba na watoto, mama na watoto, familia yote inakuwa katika migogoro. Na ukiwa nyumbani unakuwa na hasira sana, unakuwa na hasira sana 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 sana, lakini ukitoka nyumbani uko safi. Wakati mwingine unakuwa unapata pesa milioni 100, milioni 200, milioni 10, lakini pesa ile ukipata unashangaa baada ya siku mbili pesa yote imesambaratika. Wakati mwingine kwa unasikia maumivu makali sana ya kichwa, mgongo, kiuno, na unasikia vitu vinatembea mwilini kama vile siafu anatembea. Wakati mwingine mpaka macho kupoteza mwelekeo wa kuona. Haya maradhi yote ni maradhi ya uchawi ambao Waarabu wanasema ni sihiri. Ndugu yangu unanitazama, Muislamu na hata usiokuwa Muislamu, maradhi hayaangalii dini, rangi, wala cheo, wala kabila, wala utajiri wa mtu. Maradhi ni kitu kibaya sana. Usipate shida. Sheikh Mwaipopo, niko Dar es Salaam, Tanzania. Huduma zetu sio lazima uje. Ukiwa nje ya nchi, Ulaya na wapi popote, namba zetu zinapita hapo chini za WhatsApp. Unaweza ukanipigia, namba yangu ni 0756 36 19 06. Narudia tena, popote ulipopiga kwa kutumia WhatsApp, lakini ukiwa ndani ya Tanzania usitumie WhatsApp. Nambari yangu ya mkononi huwa sizimi data mimi, 24 hours niko wazi kwa sababu ninahitajika na jamii. Nambari yangu ni 0756 36 19 06. Inapita hapo chini, utaiona hapo chini namba yangu ya WhatsApp. Tunakutumia kwa kitu kinaitwa DHL. Popote ulipo tunakutumia kwa DHL na utapata dawa. Tunakuelekeza kwa kutumia mafuta yetu matukufu. Usifikiri tunaposema mafuta ukafikiri mafuta ya zeituni, na usifikiri mafuta haya yanayotoka Spain na Italy. La, sisi tuna huduma zetu za kisheria. Jambo la pili, ndugu zangu, kuna maradhi kama yafuatayo. Naomba hapa mnisikilize kwa makini napo. Watu wengi tunapoeleza nakwambia, wazungu wameshindwa, hawa wataweza. Mzungu nani? Unachokiona nakifanya mzungu kakifanya mtume. Na hata baadhi ya watu wanakwambia tuone ahadi za kizungu. Sio ahadi za kizungu, ahadi za Kiislamu. Mzungu hana jipya. Yote unaona kwa mzungu anaiba kwa Uislamu. Na wiki iliyopita nilizungumza utukufu wa Waarabu. Baadhi ya watu wakabeza wasiokuwa na uwezo wa kufikiri. Baadhi ya watu wakasapoti wenye uwezo mkubwa kufikiri. Hakuna watu waliopewa neema ya maisha, neema ya unabii, neema ya akili ya kujua vitu, wallahi, kama ndugu zetu Waarabu ambao ni Middle East, Mashariki ya Kati. Alipotoka mtume wa mwisho na manabii wote ni Middle East. Sasa kama una matatizo ya kansa, presha, vidonda vya tumbo, kisukari, kifafa, iwe jini kifafa, iwe kifafa original, una matatizo ya figo, moyo mpana, pumu na nguvu za kiume. Hizi nguvu za kiume nitasimama nisheleshe. Ugonjwa huu wa nguvu za kiume imekuwa ni gumzo na ni vichekesho. Kwa nini watu wengi hawana nguvu za kiume? Inawezekana mwanadamu akakosa nguvu za kiume, au binadamu tu wa kawaida akakosa nguvu za kiume? Hapana, ila kuna kiashirio kinachopelekea mtu akakosa nguvu za kiume. Sasa ukimwambia mtu nina dawa ya kuongeza nguvu za kiume, ni sawa na kumwambia mtu nina dawa ya kutibu malaria, homa. Wakati duniani mashekhe hakuna ugonjwa unaoitwa homa. Ila nitakupatia dawa, lazima nikuulize, je, wewe una presha? Una kisukari? Una gauti? Una tezi dume? Haya ni maradhi ambayo yanafanya mtu apunguze nguvu za kiume. Una vidonda vya tumbo? Haya yote ni maradhi. Kama unayo haya maradhi, lazima tudili nayo. Tukisha kuyamaliza haya maradhi, sasa ndipo mimi nachofanya kitu muhimu, kukupatia dawa fulani ya kwenda kusukuma mishipa yako, kusafisha mishipa yako, damu yako ikazunguka vizuri mwilini. Ile dozi utakuwa na kinywa kwa kila wiki unakula pakti moja, utatumia kwa miezi mitatu mfululizo. Kila wiki pakti moja, utaona mwili wako una refresh vizuri na unashiriki tendo la ndoa. Lakini kiwazi hakuna duniani dawa ya nguvu za kiume. Nilichokueleza ndugu yangu, usisumbuke na ugonjwa unaitwa kansa. Mradi yule mgonjwa tu awe na uwezo wa kula chakula basi, ili ile dawa yetu aweze kuila. Wallahi, mtu mwenye tatizo la pressure, Usiwe na wasiwasi. Mtu mwenye vidonda vya tumbo, na vidonda vya tumbo ni kitu kibaya, kinaanza kama acid, baadaye inakuwa inajaa gas tumboni, baadaye inakuja ile acid inakuwa vidonda vya tumbo, baada ya hapo itakuja kukuletea period, yani unakuwa ukienda haja kubwa unatoa damu tu. Hapo sasa imezalishwa, badala ya vidonda imekuwa ni kansa ya tumbo na haitokuwa tena na tiba. Naomba unielewe hivyo. Na wale wenye ugonjwa unaitwa kifafa, alafu watu walioharibika figo kutokana na maradhi au vyakula, moyo mpana au moyo uliojaa mafuta, au kwa lugha nyingine tunasema wengine matatizo ya pressure. Wazungu wanasema high blood pressure. High blood pressure ina maana tafsiri yake ya haraka ni damu kuto kutembea vizuri, inatembea kwa kasi sana kwenye mishipa ya damu, na wakati mwingine kuongezeka na cholesterol ni mafuta yaliyoganda kwenye mishipa ya damu. Sasa kwa kukueleza kwa haraka, haya matatizo yote tunadili nayo na daktari wetu, mwalimu wetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usipate shida, uwe Muislamu uwe sio Muislamu, hizi huduma tunazitoa kwa watu wote na wa dini zote. Tupigie namba zetu zinapita hapo chini kwa kutumia WhatsApp yetu, na tutakupokea simu, tutakuhoji vizuri na tutakuelekeza dawa zetu na tuma popote ulipo. Ndugu mtazamaji, maradhi haya ni maradhi hatarishi sana na ni maradhi yenye shida kubwa sana duniani. Dunia imekosa ufumbuzi. Sasa kwa sababu akili za watu wengi zimewaangalia wazungu ndio wana akili na maarifa, na ndipo watu huwa tunafeli. Ukienda vijijini huko, babu zetu, bibi zetu, tumekuwa sisi tunaona anakuja mzee hana meno, kavaa kaniki nyeusi, hata kiatu cha kuvaa hana, lakini anakupatia dawa, unakwenda kupona matatizo yako yote. Na yule bibi sio daktari wala kusoma shule, hata kizungu hajui, hata Kiswahili hajui. Turudi nyuma miaka 50 au 60 iliyopita, kabla ya uhuru Tanzania, watu walikuwa waugui figo, watu walikuwa waugui pressure, japo ilikuwa kwa kiwango kidogo. Walijitibu vipi? Daktari bingwa alikuwa ni nani? Fikirini Waafrika wenzetu wa Tanzania na hata wazungu mlioko Afrika, mlioko Ulaya, fikirini, msiwe watumwa wa wazungu. Rudi nyuma miaka 100 nyuma, babu zetu, bibi zetu walikuwa waugui figo, hawavunjiki mifupa, hawaugui macho, hawaugui malaria, maradhi kama yaliyopo leo, hawaugui kansa. Waliugua japo kwa kiwango kidogo kutokana na vyakula, lakini walijitibu kwa kutumia miti shamba na dawa za asili. Na dawa zetu hazina infection yoyote, hazina maradhi yoyote, hazina athari yoyote kwenye mwili wa mwanadamu, ila zinakwenda kukufanya mwili wako unakuwa safi. Shekhe, nikikupa dawa yangu ya figo au ya kansa, nikikupa dawa yangu ya sukari au dawa yangu ya moyo, siku ya kwanza kwanza ukiila tu, wewe mtu wa kansa au mtu wa figo, ukiila siku ya kwanza utajisikia umelala usingizi mzito mzuri sana ambao hujawahi kulala toka umepata maradhi hayo, kwa sababu maradhi ya kansa yanauma mno, maumivu yake ni makali. Baadhi ya watu mpaka anaweza akamwambia daktari, nipige sindano ya sumu ili nipoteze maisha. Kwa hiyo kwa mazungumzo haya mimi niseme kwamba maneno ni machache na yanahitaji usikilivu wa umakini. Sikiliza kwa umakini kabisa klipu hii, usiwe na haraka na usiwe na maamuzi ya kudharau. Waswahili wanasema miluzi mingi humpoteza mbwa, mficha maradhi kifo umumbua, usiyemjua usimdharau. Jaribu kujaribu kujaribu kujaribu. Hata ibada tunazofanya hatuna 100% kwamba ibada yangu imepokelewa, ila tunasema Mungu ndiye anayejua. Na watu wanasema mfamaji uhangaika au utapatapa. Hebu jaribu kuhangaika na usikate tamaa na rehema ya Mungu. Inaweza kuniangalia kwangu mimi Sheikh Mwaipopo au Mhubiri Mwaipopo ndio ikawa nusu la kwako. Na wale mnaosumbuliwa na majini, uchawi, ushetani, pigeni namba hiyo kwa WhatsApp. Shetani hawezi kumzidi maarifa Mungu. Ni mambo matatu ukiona shetani anakuzidi akili. Moja kwa moja kwamba wewe mwenyewe inawezekana kuwa umekubali kumfuata shetani, kwa sababu kuna watu wanakuambia shetani wangu mzuri. Hakuna shetani mzuri akaka kwa mwanadamu. Mimi nikutakie mchana mwema, nikutakie maelekezo mazuri. Usikate tamaa popote ulipotupe, iwe Ulaya, iwe Arabuni, iwe Afrika. Tupigie kwa WhatsApp 0756 0756 1906 0756 36 19 06 0756 36 1906. Utanipata Sheikh Mwaipopo, nipo Dar es Salaam Tanzania, mji wa amani inshallah. Basi mimi niwashukuru nyote, niwatakie pole sana huko Uingereza kwa kifo cha Malkia Elizabeth. Nimfariji mama yangu Rais Samia Suluhu, pole na safari, na tunakutakia maisha mema mama yetu, uiendeshe nchi yetu tuvuke, ili tuweze kupata na sisi maisha mazuri, na maisha mazuri yatatupelekea kujawa na imani ya dini ili tumtumikie Mwenyezi Mungu. Niwatakia wagonjwa wote Mungu awaponye, awape subira, awaondosheni roho za wasiwasi, akutieni yakini na imani. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.